Tuamini. Tunakushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni kwako Bwana. Mungu, ni muda mwingine ambao tunaingia katika mafundisho, ndio ukawa nasi Bwana. Ndio kazidi kutembea nasi, ndio kazidi kututakasa na kutuosha. Na katika jina safi la Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku ya Sabato. Kwa katika fundisho, rudia fundisho la pili. Tulikuwa tumeona fundisho la kwanza. Fundisho la kwanza ilikuwa ni kati ya ukoo wa Yesu Kristo na ukoo wa Adamu. Ukoo wa Adamu wale ambao wanafuata mili, na ukoo wa Yesu Kristo wale wamezaliwa kiroho. Kwa fundisho hili sasa tunaenda kuangalia kuzaliwa kwa mwili na kuzaliwa kwa roho. Funzo la kwanza ilikuwa ni kuzaliwa wale walizaliwa katika ukoo wa Adamu. Tukaangalia Genesis 5:1 kuteremka na tukaona tofauti zake. Labda tukaona kuzaliwa katika ukoo wa Yesu Kristo Mathayo 1:1 kuteremka, tukaenda mpaka tukaona 16 Yesu anazaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Leo tunaenda kuangalia kuzaliwa kwa mwili na kuzaliwa kwa roho. Tusome katika Mathayo Mtakatifu 1:1
Kitabu ni Mathayo sura ni ya kwanza mstari wake ni ule ule wa kwanza. Habari za ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Abrahamu.
Tunaamka mpaka mstari wa 5.
Abrahamu akamzaa Isaki, Isaki akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa Yuda na ndugu zake. Yuda akawazaa Peresi na Zera ambao mama yao alikuwa Tamari. Peresi akamzaa Hesron, Hesron akamzaa Haramu, Haramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashon, Nashon akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi na mama yake Boazi alikuwa Rahabu. Boazi akamzaa Obedi ambaye mama yake alikuwa Ruth. Obedi akamzaa Yese.
Amen. Maandiko, ukisoma ile andiko Mathayo 1:1 ukienda mpaka Mathayo 1:1 mpaka 15 utaona tu ni akamzaa, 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 akamzaa. Ukienda tu ukisoma huyu akamzaa huyu, unaona Abrahamu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Ukisoma haya maandiko utaelewa kwamba kila mmoja anaenda akizaa, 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 akizaa. Ukienda mstari wa 16, mstari wa 16, soma Mathayo 1 mstari wa 16.
Mathayo 1 mstari wake ni wa 16. Naye Yakobo akamzaa Yosefu ambaye alikuwa mumewe Maria, mama yake Yesu aitwaye Kristo.
Hatuambiwi ya kwamba Yosefu akamzaa Yesu Kristo. Kuna tofauti hapo wapendwa, kwamba Yakobo alimzaa Yusufu, lakini maandiko hayasemi kwamba Yusufu akamzaa Yesu. Tofauti iko kubwa. Huku kwengine ni akamzaa, akamzaa Isaka. Abrahamu anamzaa Isaka, alafu Isaka anamzaa Yakobo. Lakini hapa 16 ni kuzaliwa kwa ulimwengu wa kiroho, kuzaliwa kiroho, kwamba ni Yesu alizaliwa kiroho. Katika Mathayo 1:2 Abrahamu wanakutana na Sara, wanamzaa Isaka. Isaka anakutana na Rebeka, anamzaa Yakobo. Alafu Yakobo anakutana na Lea, anamzaa Yuda na ndugu zake. Lakini hapa kwa Yesu Kristo hakuna kukutana kwa Yosefu na Maria ndio Yesu azaliwe. Na maanisha nini? Maandiko yanamaanisha kwamba ni wajibu wa kila mmoja azaliwe kimwili, azaliwe na mzazi wa kimwili. Alafu katika moyo wa Mungu ni kwamba mwanadamu akishazaliwa kimwili azaliwe kiroho.
Kama vile Yesu amezaliwa kiroho katika Mathayo 1:16.
Amen.
Kwa hivyo mpangilio wa Mungu na moyo wa Mungu ni kwamba watu wazaane, ulimwengu uzae, uzaliwe kimwili na pia uzaliwe kiroho. Hivyo hivyo watu wanazaana kimwili, pia kiroho watu waendelee kuzaana. Tasoma maandiko katika Luka 1:26 mpaka 37. Ndio leo hii Mathayo 1:16
Kitabu ni Luka sura ni ile ya kwanza mstari wa 26 hadi
na 5.
35. Tutasoma kwa uwezo wa Mungu. Mwezi wa sita baada ya Elizabeti kupata mimba, Mungu alimtuma malaika Gabrieli aende Galilaya katika mji wa Nazareti kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu mmoja jina lake Yusufu wa nyumba ya Daudi. Jina la huyu mwanamwali bikira ni Maria. Naye malaika akaja kwake akamwambia, "Salamu, wewe uliyebarikiwa, Bwana yu pamoja nawe." Maria akafadhaishwa sana na maneno haya, akajiuliza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Ndipo malaika akamwambia, "Usiogope Maria, umepata kibali kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na utamzaa mtoto mwanaume na utamwita jina lake Yesu. Yeye atakuwa mkuu, naye ataitwa mwana wa Aliye Juu Sana. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho." Maria akamuuliza huyo malaika, "Maadamu mimi ni bikira, jambo hili litawezekanaje?" 35. Malaika akamjibu, "Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
Malaika akamjibu, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
nazo nguvu zake yeye aliye juu sana zitakufunika kama kivuli.
nazo nguvu za aliye juu sana zitakufunika kama kivuli.
Kwa hiyo mtoto atakayezaliwa atakuwa mtakatifu,
Mtoto atakayezaliwa atakuwa mtakatifu,
naye ataitwa mwana wa Mungu."
naye ataitwa mwana wa Mungu. Hapa Mathayo 1:16 ndio inaongelelea kuhusu hapa kwamba atakayezaliwa kwa Roho Mtakatifu atakuwa mwana wa Mungu, atazaliwa kupitia nguvu za aliye juu. Na ndio maana hapa maandiko tunaona katika Mathayo 1:1, Mathayo 1:1 mpaka 15 kwamba anazaliwa kimwili. Mwanaume na mwanamke wanakutana, anazaliwa. Mwanamke na mwanaume wanakutana, anazaliwa. Lakini hapa katika ikifika 16 si mwanaume na mwanamke wakutane mtoto azaliwe, bali ni neno la kweli likutane na moyo ambao uko tayari, ushakutana, uzaliwe kiroho.
Amina.
Uitwe mwana wa Mungu. Uitwe mwana wa Mungu. Tuangalie Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26.
Kitabu ni Mwanzo sura ni ile ya kwanza mstari wake ni wa 26. Ndipo Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale juu ya samaki wa baharini na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote na juu ya viumbe wote watambaao juu ya nchi.
Maandiko yanasema ndipo Mungu akasema tumfanye mtu kwa sura yetu, tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Mwanadamu alipoumbwa alikuwa ameumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, ambapo kama mwanadamu ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu atendi dhambi wala hana uovu ndani yake, hana uovu kabisa ndani yake. Lakini kwa sababu mwanadamu alipata anguko la dhambi, akapoteza hii mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Na ndio maana mpaka uzaliwe kwa kuzaliwa kiroho ndio urudishe hii sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Kwa sababu ya nini mwanadamu alipoteza hii? Kwa sababu ya maandiko yanasema ya kwamba hapo mwanzo maandiko yanasema kwamba Mwanadamu anapozaliwa huwa tayari mwanadamu yuko corrupt. Yuko corrupt na hawezi kufuata amri za Mungu. Wala mtoto anayezaliwa pia yuko already corrupt, hawezi kufuata amri za Mungu kwa sababu wazazi wetu wa kwanza waliasi neno. Wazazi wetu waliasi neno. Katika Genesis 2:15 mpaka 17. Mwanzo 2
Mwanzo 2 mstari wa 16 na wa 17, tutasoma kwa uwezo wa Mungu.
anza 15.
Ya, tuanza 15. Bwana Mungu akamchukua huyo mtu akamweka kwenye bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia, uko huru kula matunda ya mti wowote katika bustani, lakini kamwe usile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya, kwa maana siku utakapokula matunda yake hakika utakufa.
Siku utakula matunda yake hakika utakufa. Mwanadamu alifanya nini? Ashapatiwa amri. Na yeye hapa, kabla ya hapo, yuko na mfano wa Mungu na yuko na sura ya Mungu. Kwa hivyo akiwa hapa, kama angekuwa akula ama aliendelea hivyo hivyo, labda tuje tuzaliwe sisi tungekuwa salama kabisa. Tungekuwa sisi tumezaliwa kama tayari sisi ni raia wa kwenda mbinguni. Lakini tutaona nini kama atakula ama kama alikula? Ujue kama tumezaliwa, tunazaliwa kama sisi ni raia ama watoto wa Ibilisi moja kwa moja. Maana maandiko yanaelezea katika Genesis 3:4. Genesis 3:4.
Mwanzo 3 mstari wake ni wa 4. Lakini nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hata mkila hili tunda hautakufa. Sasa hapa kuna maneno mawili. Kuna amri ya Mungu, neno la Mungu, na kuna neno la shetani. Wazazi wetu wa kwanza walifuata neno gani? Wazazi wetu wa kwanza walifuata neno gani? Maana maandiko yanaelezea katika James 1:18. James 1:18. Maandiko yanasema, yanaelezea vizuri.
Yakobo 1 mstari wa 18 anasema, kwa mapenzi yake mwenyewe alituzaa kwa neno la kweli, kusudi tuwe kama mazao ya kwanza katika viumbe vyake vyote.
Rudia ile andiko.
Kwa
Kwa mapenzi yake Mungu
mapenzi yake mwenyewe alituzaa kwa neno la kweli,
alituzaa kwa neno la kweli
kusudi tuwe kama mazao ya kwanza
ili tuwe kama mazao ya kwanza katika viumbe vyetu.
katika viumbe vyote.
Kwa hivyo kwa neno la kweli linalotoka katika kinywa cha Mungu unazaliwa. Unazaliwa. Kwa hivyo kupitia neno, kuna neno hapa. Kuna neno la Mungu ambalo linaambia msikule mti huu, na kuna neno la ambalo mkikula mtakufa, na ni neno la Mungu ile ambalo linazaa. Na kuna neno la shetani ambaye amelileta kwa Hawa, akaambiwa kwamba kula hamtakufa. Nilipo lilipata Genesis 3:6 and 7.
Mwanzo sura ni yake ya 3 mstari ni ule wa 6 na wa 7. Mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula
Mwanamke aliona tunda hili ni nzuri kwa chakula
na la kupendeza macho,
na linapendeza macho,
tena linatamanika kwa kujipatia hekima,
tena linatamanika kwa kupatiana hekima.
basi akachuma katika matunda yake akala.
Akachuma alafu akala,
Pia akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye, naye akala.
akampa mumewe pia alikuwa pamoja naye akala.
Ndipo macho yao wote wawili akafumbuliwa,
Macho akafumbuliwa, akagundua.
wakajiona kwamba walikuwa uchi,
Walipojiona kuwa wako uchi.
hivyo wakashona majani ya mtini wakajifunika.
Kwa hivyo walikula moja kwa moja, moja kwa moja wakazaliwa kwa neno la shetani. Moja kwa moja wakawa wana wa Ibilisi, wakapoteza mfano wa Mungu na wakapoteza sura ya Mungu. Wakachukua mfano wa nani? Wakachukua mfano wa shetani, wanachukua sura ya shetani. Na ndio maana katika Mathayo 1:1 mpaka 15 utasoma akamzaa, akamzaa, akamzaa. Mwili unazaa mwili, mwili unazaa mwili, mwili unazaa mwili.
Mpaka uje mwanadamu yoyote ni mradi azaliwe kimwili. Alafu ukizaliwa na hao wazazi ambao wana mbegu ile ya Adamu, bado wana uzao ule wa Adamu, bado hao ni corrupt. Alafu sisi tukizaliwa tunazaliwa tukiwa corrupt. Moja kwa moja tunakuwa tumevaa sura ya shetani na mfano wa shetani. Hata mtoto awe mchanga amezaliwa, moja kwa moja yeye ni mtoto wa Ibilisi. Yeye ni mtoto wa shetani. Kwa nini? Ndio kwa sababu hii Yesu akaja azaliwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu ili na sisi pia tupate uzao huo wa Mathayo 1:16 ili tuitwe wana wa Mungu.
Amina.
Ili tuitwe wana wa Mungu. Mathayo tukiangalia katika Zaburi kwanza. Zaburi 51 mstari wa 5.
Kitabu ni Zaburi sura ni ile 50 mstari wake ni wa 5. Ya samani 51 mstari ni wa 5. Hivi ndio maandiko yanasomeka: hakika nilizaliwa, hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi. Mwenye dhambi tangu tumbo. Daudi amepata ufahamu tangu tumboni kwa mama. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa na wazazi ambao wamekuwa corrupt, wametoka katika viuno vya Adamu. Kwa hivyo mimi pia nilitoka katika viuno vya Adamu. Nitakawazaa mimi umetoka katika viuno vya Adamu. Utakawazaa wewe watakutoka katika viuno vya Adamu. Anayezaliwa ni mwenye dhambi tangu tu kila mmoja katika ulimwengu. Hebu surudia tena hiyo sehemu ya A.
Ya. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi.
Hakika nilizaliwa mwenye dhambi. Kwa hivyo akamzaa, ukubaliana na neno kwamba umezaliwa mwenye dhambi. Kama ni mume na mwanamke walikutana ukazaliwa, ulizaliwa mwenye dhambi. Na andiko liko vile vile linasema vile vile. Ni wewe ubadilike uingie kwa andiko vile linavyostahili. Unasema mimi nilizaliwa, mimi siko katika shamba la Edeni. Ulikweko katika viuno vya Adamu, na andiko linasema ulizaliwa mwenye dhambi. Mimi nilizaliwa mwenye dhambi. Soma katika First John 3:8. Waraka wa kwanza wa Yohana
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ya 3 mstari ni wa 8.
sehemu ya A.
Maandiko anasema yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu ana yoyote mwenye sura ya Mungu na mfano wa Mungu hatendi dhambi. Maana Mungu hatendi dhambi. Kwa hivyo anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Adamu alitenda dhambi? Ndiyo. Hawa alitenda dhambi? Ndiyo. Wakakuwa moja kwa moja watoto wa Ibilisi. Na akituzaa sisi tutakuwaje? Tunazaliwa kama watoto wa Ibilisi. Kwa hivyo Mathayo 1:16 tunahitaji ndio tuwe wana wa Mungu. Hebu rudia ile andiko tena sehemu ya A.
Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa sababu Ibilisi ni mwovu na yeye mazao yake ni maovu. Kwa hivyo yoyote anaishi katika uovu, anaogelea katika uovu, bado yuko katika kimwili, amebakia tu kuzaliwa katika kimwili. Ni tendo la mwanamume na mwanamke alafu akazaliwa, hajazaliwa kiroho. Kama hujazaliwa kiroho, wewe ni wa Ibilisi na wewe hauna nguvu za kushinda dhambi, unatenda tu dhambi, na wewe ni wa Ibilisi. Kama mimi naishi hayo maisha, mimi ni wa Ibilisi. Mpaka Mathayo 1:16 ifanyike ndani ya moyo wangu, ifanyike ndani ya moyo wako, ndio utakuwa mwana wa Mungu. Luka katika mstari wa 10. Alafu sehemu ya A.
Waraka ni wa kwanza wa Yohana sura ni ile ya 3 mstari ni ule wa 10. Kwa jinsi hii tunaweza kujua dhahiri
Kwa jinsi hii unaweza kujua dhahiri,
watoto wa Mungu na pia watoto wa Ibilisi.
unaweza kujua vizuri kabisa huyu ni mtoto wa Ibilisi na huyu ni mtoto wa Mungu. Adam na Hawa walipokuwa wameumbwa, waliumbwa wakiwa piwa watoto wa Mungu, wakiwa na mfano wa Mungu, wakiwa na sura ya Mungu. Lakini walipozaliwa kupitia neno la Ibilisi, walipotenda dhambi moja kwa moja, kwa kuwa kwa jinsi hii ukajua hawa ni watoto wa Ibilisi.
Hawakuwa wana wa Mungu. Ni nini kinastahili kifanyike? Inastahili warudishe ule mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Kwa nini? Mpaka kupatikane Mathayo 1:16. Kwa hivyo moja kwa moja hata sisi tukizaliwa tukiwa tunatenda dhambi, sisi ni wana wa Ibilisi. Tukiwa tumezaliwa katika uovu, sisi ni wana wa Ibilisi. Ikiwa tunaogelea katika dhambi za kila aina za kimwili, zile ambazo tumerithi kutoka kwa wazazi, moja kwa moja ni wana wa Ibilisi. Mpaka Mathayo 1:16 ifanyike ndani ya mioyo yetu, ndio tuwe wana wa Mungu. Na ndio maana Yesu Kristo alizaliwa. Yesu Kristo alizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hakuzaliwa kwa mbegu ya mwanamume Yosefu. Maana angekuwa moja kwa moja pia angekuwa mwanamume, angeweza kutuokoa. Angekuwa sadaka iliyo safi. Haingeweza. Na ndio maana mpaka awe mzaliwa wa kwanza alafu sisi ndio tufuate. Ndio maana imeandikwa ukienda katika Mathayo 1 mpaka 10, 1 mpaka 5. Hebu soma Mathayo 1 mpaka 5 tupate mfano.
Kitabu ni Mathayo, sura ni ile ya kwanza, mstari wa kwanza hadi wa 5. Habari za ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Abrahamu. Abrahamu akamzaa Isaki, Isaki akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa Yuda na ndugu zake. Yuda akawazaa Peresi na Zera ambao mama yao alikuwa Tamari. Peresi akamzaa Esron, Esron akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashon, Nashon akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi na mama yake Boazi alikuwa Rahabu. Boazi akamzaa Obedi ambaye mama yake alikuwa Ruth. Obedi akamzaa Yese.
Una kila mmoja hapa anazaliwa mwanamume na mwanamke anakutana, anazaliwa na mwanamume na mwanamke wanakutana. Lakini ukienda 16, 1:16,
Naye Yakobo akamzaa Yosefu
Yakobo akamzaa Yosefu. Angalia, Yosefu anazaliwa na Yakobo.
ambaye alikuwa mume wa Maria
Huyu alikuwa mume wa Maria.
mamaye Yesu aitwaye Kristo.
Lakini hapo kwa Yesu kuna kwa tofauti kwamba mamaye Yesu huyu ni mbegu, anazaliwa mbegu ambaye si haina mbegu ya mwanamume. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu amezaliwa kiroho kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ana mbegu ya Adamu. Kwa hivyo lazima pia sisi tuwe wana wa Mungu, tufanyike hivyo. Mathayo 1:16 ndio tuwe wana wa Mungu, tusio wana Ibilisi.
Amen.
Mathayo 1:18.
Mathayo 1 mstari ni ule wa 18. Mathayo 1:18.
Ndio.
Basi kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Kulikuwa hivi.
Maria mama yake alikuwa ameposwa na Yosefu, lakini kabla hawajakutana kimwili,
Kabla hawajakutana kimwili,
Maria alionekana kuwa na mimba
Maria alionekana ana mimba
kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mimba ilipatikana kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ijaambiwa kwamba Yosefu alikutana na Maria ndio Yesu akazaliwa. Huku kwengine kote kila mmoja tumeona kwamba Abrahamu alikutana na Sara, Isaka akazaliwa. Tukaona kwamba Isaka alikutana na Rebeka, Yakobo akazaliwa. Yakobo akakutana na Lea akamzaa Yuda. Lakini hapa kwa Yesu maandiko yanasema katika Matthew 1:18 kwamba Maria alipatikana ana ujauzito, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anazaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lazima uzaliwe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndio ufanyike mwana wa Mungu. Ndio ufanyike mwana wa Mungu. Ibilisi, Mungu ana watoto. Kwa jinsi hii dhahiri unaweza jua hawa ni watoto wa Mungu, hawa ni watoto wa Ibilisi. Wapo watoto wa Ibilisi, ndiyo wapo, na maandiko yako wazi kwamba Paulo kwa uwezo wa Roho alijua kuna watoto wa Ibilisi. Yohana katika waraka wa Yohana aliona kuna watoto wa Ibilisi. Hata Yesu mwenyewe alinena wazi kwamba hawa ni watoto wa Ibilisi. Tuangalie Matendo ya Mitume 13 kuanzia 9 mpaka 10.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 9 hadi wa 10. Tutasoma kwa uwezo wa Mungu.
Ndio.
Ndipo Sauli Ambaye pia aliitwa Paulo,
Ndipo Sauli ambaye pia aliitwa Paulo.
akiwa amejawa na Roho Mtakatifu,
Hapa kwa makini, kuna kitu kipengee kiko hapo kwamba Paulo akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Paulo amejazwa na Roho Mtakatifu, anayoyanena si yake, ni Roho ananena.
akamkazia macho Elima huyo mchawi,
Akamkazia macho Elima huyo mchawi,
akamwambia, ewe mwana wa Ibilisi,
akamwambia, hewe mwana wa Ibilisi,
wewe ni adui wa kila kilicho haki,
wewe ni adui wa kila kilicho haki,
umejaa kila aina ya udanganyifu na ulaghai.
umejaa kila aina ya udanganyifu na ulaghai,
Je, hutaacha kuzipotosha njia za Bwana zilizonyooka?
utaacha kuzipotosha njia za Bwana zilizonyoka. Elima mchawi aliambiwa, ewe mwana wa Ibilisi. Wapo wana Ibilisi mpaka leo, wapo wana Ibilisi. Ni nini kitafanyika mpaka waache kuwa wana Ibilisi? Ni wafanyike katika Mathayo 1:16, watoke kuwa wana wa Ibilisi, wazaliwe kiroho, wawe wana wa Mungu. Wapo wana Ibilisi, wapo. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Paulo alimuona mwana Ibilisi. Maandiko yanasemaje katika John 8:44? John 8:44, Yesu mwenyewe aliona kuna Wafarisayo walikuwa wanajigamba na wanajiita wana wa Abrahamu. Lakini Yesu akiwaangalia hivi mwana wa Mungu anaona fahamu vizuri kabisa hawa si wana wa Mungu.
Ya. Kitabu ni Yohana yule wa 8 mstari wake ni 44.
Ndio. Ndio.
Ninyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi,
Yesu anawaambia nyinyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi,
nanyi mnataka kutimiza matakwa ya baba yenu.
nanyi mnataka kutimiza matakwa ya baba yenu.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Alikuwa muuaji tangu mwanzo,
wala hakushikana na kweli, maana hamna kweli ndani yake.
wala hakushikana na kweli. Maana hamna. Wapo watoto wa Ibilisi walikuwa mpaka enzi za Yesu, na Yesu aliwafahamu. Huyu kweni makini, huyu ni mwana wa Mungu Yesu Kristo. Anawaambia kabisa nyinyi ni wana wa Ibilisi. Ni wana wa Ibilisi. Ni nini kitafanyika kwamba waache kuwa wana wa Ibilisi? Ni Mathayo 1:16 ifanyike, wazaliwe kiroho wawe wana wa Mungu. 1 John 3:8. Maandiko yanasema vizuri. 1 John 3:8. Kwa tumeshasoma ile awali, lakini Petro alisoma tena kwamba anayetenda dhambi, kama mimi natenda dhambi ama wewe unatenda dhambi ama yeyote huyo anatusikia kwa anatenda dhambi, ajue moja kwa moja yeye ni mwana wa Ibilisi. Na nini kinahitajika mpaka Mathayo 1:16 ifanyike, wawe wana wa Mungu.
Waraka wa Yohana ule wa kwanza sura ni ya 3 mstari ni wa 8. Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi moja kwa moja. Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hivyo yoyote anayetenda dhambi ana sura ya Mungu wala ana mfano wa Mungu. Ni nini kinakufanya mpaka uwe na sura na Mungu na mfano wa Mungu? Mpaka Mathayo 1:16 ifanyike kwamba uzaliwe, ushazaliwa kimwili, ushazaliwa kimwili. Na moyo wa Mungu ni kwamba uzaliwe kimwili, anaitangulia kwanza ni yule anayezalika kimwili, alafu anayekuja baadaye ni yule anayezalika kiroho ambaye ni Yesu Kristo. Alafu kama vile vile ulichukua mfano ule aliyezalika kimwili, pia hivyo hivyo chukua mfano aliyezalika kiroho uitwe mwana wa Mungu. Kuna mahali ambapo huyu Ibilisi na watoto wake wamewekewa. Kuna mahali ambapo kumeandaliwa, Mungu ameandalia yeye na watoto wake paradiso. Lakini hawa ambaye Ibilisi na watoto wake, kuna mahali ambao wanaunganishwa, kwa hiyo wana utovu mmoja ambao unavutana. Akitupwa Ibilisi wanaenda mahali pamoja. Kwa hivyo jichunguze mwenyewe na mimi nijichunguze. Mimi ni mwana wa nani? Na ujue sehemu yako ni ipi. Kuna sehemu ya kwamba wana wa Mungu watakutana na Mungu, kila mtu na baba yake. Na huyu na watoto wake watakusanyika wawe mahali pamoja. Kwa hivyo jichunguze, mimi nijichunguze. Hakuna matabaka, ni kwamba uko katika hizi kwa mbili. Ukoo wa kwanza na ukoo wa pili, mwana wa Mungu ama mwana wa Ibilisi. Na kila mmoja ataenda kwao mahali pao. Mathayo 25:41. Mathayo 25:41.
Kitabu ni Mathayo 25 mstari ule wa 41. Kisha atawaambia wale walio upande wake wa kushoto,
Atawaambia wale walio upande wake wa kushoto, wale wanafanya mambo ya dhambi ya laana,
Ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa,
Ataambiwa nyinyi ondokeni kwangu mliolaaniwa, mimi si baba yenu.
nendeni kwenye moto wa milele
Nendeni kwa moto wa milele, ndio mahali penyu
ulioandaliwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake.
ulioandaliwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake waasi. Maana hata malaika walisikia neno la huyo Ibilisi wakakuwa wana wa Ibilisi. Kwa hivyo pia wewe umelisikia neno la Ibilisi, ndio maana unalisikia, unazaliwa mwana wa Ibilisi kupitia wazazi wetu wa kwanza ambao walilisikia hilo neno wakalifuata huko, wakakuwa kimwili, wakazaliwa, ukaridhika kukaa huko tu. Lakini kama unaona sehemu hiyo moto wa milele ambao umeandaliwa ustahili au kustahili ama ukufai, unataka kupata sura ya Mungu na mfano wa Mungu, ni lazima Mathayo 1:16 ifanyike. Uzaliwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hata saa hii neno linapohubiriwa na kweli, huo uvuli ambao ulimfunika Mariamu uko hapo. Uko hapo unaangalia moyo ambao uko tayari ili ukutane na neno, azalike aitwe mwana wa Mungu. Zile nguvu ambazo zilimfunika, ule uvuli ulimfunika Mariamu, upo hapo. Unataka kuangalia moyo ambao uko tayari kama vile Mariamu alikuwa tayari, ili huo moyo uzalike kwa nguvu za Roho, ili afanyike mwana wa Mungu, atoke kuwa mwana wa Ibilisi. Maandiko yanasema katika Revelation 20 verse 10, Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 10, kwamba kuna moto wa milele. Kuna moto wa milele, tena mateso ya kila siku.
Ufunuo wa Yohana 20 mstari wake ni wa 10. Naye Ibilisi aliyewadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti.
Ibilisi anayedanganya, anayekudanganya kila siku, ndio maana uzaliwi kiroho. Anayekudanganya ufanye huo uovu, anayekudanganya kwa neno lake kila siku kila siku, ambaye anakudanganya usifuate neno la kweli, anayekudanganya ufanye huo uovu unaofanya, huyo atatupwa katika ziwa la moto.
Naye Ibilisi aliyewadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti,
Ibilisi anayewadanganya atatupwa kwenye ziwa la moto la kibiriti.
walikokuwa wametupwa yule mnyama na yule nabii wa uongo.
Hata alipotupwa ule mnyama na ule nabii wa uongo,
Watateswa humo usiku na mchana milele na milele.
usiku na mchana mateso, usiku na mchana mateso, usiku na mchana mateso, milele na milele, milele na milele. Wakati kwa sababu gani? Kwa sababu uko na baba yako pale Ibilisi, na wale ambao walizaliwa katika Mathayo 1:16 kufanyika wana wa Mungu, wako na baba yao huko paradiso. Kila mtu anaenda kwao. Kila mtu anaenda kwao. Maandiko yanasemaje? Kwamba katika Mathayo 1:18 tumeona vizuri kwamba Yesu alizaliwa kupitia Roho Mtakatifu. Mariamu alipatikana na ujauzito bila kukutana na Yosefu. Bila kukutana na Yosefu. Alizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? John 4:24.
Kitabu ni Yohana 4:24. Yohana 4:24, maandiko yanasema Mungu ni roho.
Hapo hapo. Mungu ni roho. Kwa hivyo kama Yesu alizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, Mungu alizaliwa na nguvu. Yesu alizaliwa kwa Mungu za Roho Mtakatifu. Yesu alizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu alizaliwa na Mungu. Na kwamba wewe ukiambiwa Mathayo 1:16 ifanyike kwako, unaambiwa wewe uzaliwe na Mungu. Paka uzaliwe na Mungu. Mradi uzaliwe na Mungu ndio uwe mwana wa Mungu. Ndio uwe corruption ambayo iko ndani yako, hiyo corrupt iishe. Ili uwe msafi ndio uweze kupata idhini ya kuishi, ni uwe mwana wa Mungu na uishi na yeye paradiso. Paka uzaliwe na Roho wa Mungu. John 3:1. John 3:1. Yesu alitoa mfano. Yesu akaelezea vizuri, akatufundisha. Alitokea usiku na mwalimu ambaye kwa ni mwalimu wa sheria. Wakati huo walimu wa sheria walikuwa katika hiyo baraza. Ilikuwa ni baraza la wazee wenye hekima cheo cha juu sana. Wazee 70, alafu kwa anakana kuhani mkuu mmoja. Ilikuwa ni baraza la kuheshimika.
Lakini huyu alipomwona Yesu zile ishara akataka kujua zaidi, akamfuata wakati wa usiku. Yohana Mtakatifu 3:1.
Kitabu ni Yohana 3 mstari ule wa kwanza. Basi palikuwa na mtu mmoja Farisayo.
Kulikuwa na mmoja Mfarisayo.
Basi palikuwa na mtu mmoja Farisayo,
Palikuwa na mtu mmoja Mfarisayo,
jina lake Nikodemo, mmoja wa baraza la Wayahudi
jina lake Nikodemo, mmoja wa baraza ambaye linaheshimika la juu sana lililotawala wakati huo.
lililotawala. Huyo alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, tunajua kuwa wewe ni mwalimu uliyetumwa na Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya miujiza hii uifanyayo wewe kama Mungu hayuko pamoja naye.
Yesu akamwambia nini? Mstari wa 3.
Yesu akamjibu, amini amini nakuambia, hakuna mtu awezaye kuona ufalme wa Mungu kama hajazaliwa mara ya pili.
Hakuna anayeweza kuona ufalme wa Mungu kama hajazaliwa mara ya pili. Hakuna anayeweza kuona ufalme wa Mungu kabla hajazaliwa mara ya pili. Ukiangalia Mathayo 1 mpaka 15, tumesema kwamba tunaona kwamba wote anayezaliwa anazaliwa kimwili, kimwili, kimwili mpaka 1:1 mpaka 15, lakini ikifika Mathayo 1:16 anazaliwa kwa Roho. Yaani Yesu kwa anamwambia Nikodemo hapa kwamba wewe umezaliwa na mwili, mwanamume na mwanamke alikutana akakuzaa wewe, lakini hujazaliwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Anamwambia kwamba Mathayo 1:16 haijafanyika ndani ya moyo wako Nikodemo. Anamwambia Mathayo 1:16 haijafanyika ndani yako Nikodemo. Mungu anazaa. Ndio anazaa. First John, twende kwa First John, tutarudi hapo. Twende kwa First John. First John 3:9. First John 3:9. Mungu anazaa.
Waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana ule wa kwanza 3 mstari wake ni wa 9.
3:9.
Yeyote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Yeyote aliyezaliwa na Mungu, Mungu anazaa. Alafu anazaa kilicho kamilifu. Hatendi dhambi. Kwa sababu nini hatendi dhambi?
Yeyote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu akaa ndani yake,
Kwa sababu uzao wa Mungu ambaye alizalika kwa Roho Mtakatifu unakaa ndani yake.
wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu.
Hawezi kutenda dhambi. Kwa sababu amezaliwa na Mungu. Mungu anazaa, ndio anazaa, alafu anazaa akikuzaa tena na kupatia mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Na ambaye hiyo mfano wa Mungu na sura ya Mungu ndio uzao wa Mungu kwa ndani yako. Alafu huwezi kutenda dhambi. Hawezi. Mungu anazaa. Mungu anazaa. Waraka wa Petro wa kwanza 1 mstari wa 3. Tunazaliwa kwa neema za Mungu kupitia Yesu Kristo.
Waraka wa Petro ule wa kwanza sura mstari wa 3. Waraka wa Petro wa kwanza mstari wa 3. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa rehema zake kuwa ametuzaa sisi mara ya pili
Ahimidiwe. Ndio. Kwa rehema zake kuu ametuzaa mara ya pili
katika tumaini lenye uzima kupitia kwa kufufuka kwa Yesu Kristo kutoka kwa wafu.
katika tumaini la uzima. Kuzaliwa mara ya pili kupitia kufufuka kwa Yesu Kristo. Ni neema na ni rehema kubwa sana kuzaliwa kupitia neno la kweli, kupitia Yesu Kristo, kwamba tunazaliwa mara ya pili. Mungu anazaa kupitia Yesu Kristo. Kupitia Yesu Kristo anazaliwa. Nikodemo akaja anamwambia Yesu kwamba wewe unafanya mambo ya ajabu. Anaambia wewe mwanzo zaliwa, wacha mwanzo Mathayo 1:16 ifanyike ndani yako. Anaambia Mathayo 1:16 mwanzo ifanyike ndani yako. First John 5:1
Waraka wa Yohana wa kwanza 5 mstari wake ni wa
wa kwanza.
kila mtu anayeamini
Kila mtu anayeamini
kwamba Yesu ndiye Kristo amezaliwa na Mungu, na yeyote ampendaye Baba humpenda pia mtoto aliyezaliwa naye.
kwamba Yesu ndiye Kristo amezaliwa na Mungu na anampenda Baba, anampenda mtoto aliyezaliwa naye. Inamaanisha nini? Kwamba tukizaliwa, kwamba Isaka kwamba Abrahamu anakutana na Sara na mzaa Isaka.
Isaka anakutana na Rebeka, anamzaa Yakobo. Yakobo anakutana na Lea, anamzaa Yuda. Huwa mtu anayezaliwa kimwili amezaliwa kiqualify kuingia katika ziwa la moto moja kwa moja. Yeye ni raia wa ziwa la moto. Lakini unapozaliwa, anasema kwamba yeyote anayemwamini anazaliwa kupitia kwa huyu Yesu Kristo. Moja kwa moja yeye ni raia wa paradiso. Yeye ni mwana wa Mungu. Kwamba tukizaliwa kupitia kwa Yesu Kristo tunakuwa wana wa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema katika John 3:3, Nikodemo akimkuja Yesu anaambiwa wewe mpaka uzaliwe, mpaka uzaliwe, mpaka uzaliwe kwa mara ya pili. Yohana aelewi. Anaambiwa mpaka Mathayo aelewi Nikodemo kwa sababu anamaanisha kuambiwa kwamba mpaka Mathayo 1:16 ifanyike ndani yako. Twende, Nikodemo alimjibu nini Yesu? Maana kwa amini. Katika John 3:4 shuke mpaka 5.
Yohana 3 mstari wa 4, Nikodemo akauliza, awezaje mtu kuzaliwa wakati akiwa mzee?
Nikodemo akauliza, awezaje mtu kuzaliwa wakati akiwa mzee? Yeye anadhani hili jambo ni la kimwili tu, la kimwili. Lakini mpangilio wa Mungu ni kwamba uzaliwe kimwili, baada ya kuzaliwa kimwili usiishie hapo, uzaliwe kiroho.
Hakika hawezi kuingia mara ya pili kwenye tumbo la mama yake ili azaliwe.
Anaanza kusema hata rudi tena mtu katika tumbo la mamake, lakini hakuwa na ufahamu kwamba Yesu anamwambia Mathayo 1:16 kuzalika kiroho.
Yohana 3 mstari wa 5, Yesu akamwambia Nikodemo,
Mstari wa 5, Yesu anamwambia wewe Nikodemo, wewe
amini amini nakuambia,
amini amini nakwambia,
hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia ufalme wa Mungu kama hajazaliwa kwa maji na kwa Roho.
hakuna mtu anaweza ingia kwa ufalme wa Mungu kama hajazaliwa kwa maji na kwa Roho.
Mwili huzaa mwili, lakini roho huzaa roho.
Mwili huzaa mwili, lakini roho huzaa roho. Nikodemo anaambiwa kwamba ni lazima, kama vile Nikodemo aliambiwa, mimi na wewe kama tunataka tuwe wana wa Mungu, kama tunataka kuingia mbinguni, it is a must, lazima uzaliwe kwa Roho na maji. Lazima uzaliwe kwa Roho na maji. Lazima uzaliwe hiyo, la sivyo hauingii mbinguni. Maana maandiko Yesu kwa anafahamu kabisa kwamba Adamu na Hawa waliasi wakafanyika wana wa Ibilisi. Kwa hivyo moja kwa moja waliozaliwa na Adamu na Hawa, uwe ni dini yoyote, uwe ni kabila yoyote, uwe ni tajiri, uwe masikini, wewe ni mwana wa Ibilisi. Lakini moja kwa moja paka uzalike na uzaliwe kwa Roho Mtakatifu ndio mwana wa Mungu, ndio uweze kuingia mbinguni. Ndio uweze kuingia mbinguni. Yesu, tuangalie kuzaliwa kwa Roho ni vipi? Kuzaliwa kwa Roho ni vipi? Yesu ametoa mfano hapo hapo vizuri, akamwelezea Nikodemo, akimwelimisha, na leo anatuelimisha pia sisi katika John 3:8. John 3:8.
Yohana 3:8
Yohana 3 mstari wa 8.
anasema upepo huvuma popote
Upepo uvuma popote upendapo,
upendapo, mvumo wake unausikia,
uvumo wake unausikia,
lakini huwezi ukafahamu utokako
huwezi ufahamu unapotoka wala unapoenda.
wala uendako. Ndivyo ilivyo kwa kila mtu aliyezaliwa na Roho.
Ndivyo ilivyo mimi ama wewe ama yeyote kuzaliwa katika Roho, kwamba upepo unavuma pande zote na kokote kule unapoenda, kule unapotoka huwezi ufahamu. Na hivyo ndio kitendawili cha wale ambao wanazaliwa katika Roho. Yesu anamaanisha nini? Katika Matendo ya Mitume 2:1. Matendo ya Mitume 2:1. Kuna kitu Yesu anasema, anafananisha kuzaliwa kwa Roho na upepo unapovuma. Anafananisha na upepo unapovuma, ujue unapokwenda. Ndio anasema utajua hiyo kitendawili cha kuzaliwa na Roho. Matendo ya Mitume 2:1.
Matendo ya Mitume 2:1, siku ya Pentekoste ilipowadia, waamini wote walikuwa mahali pamoja.
Siku ya Pentekoste.
Mstari wa 2, ghafla sauti kama mvumo mkubwa wa upepo mkali uliotoka mbinguni
Maandiko yanasema ghafla mfumo wa sauti kama upepo mkali. Kumbuka kule Kumbuka kule Yesu anatuambia katika John 3:8 kwamba ni kama upepo unapovuma, hujui unapokwenda, hujui unapotoka. Na hapa maandiko katika Matendo ya Mitume 2:1 ukiteremka inatuambia ghafla upepo kama ule Yesu alituambia ukawatokea,
Ghafla sauti kama mvumo mkubwa wa upepo mkali uliotoka mbinguni ukaijaza nyumba yote walimokuwa wameketi.
uliotoka mbinguni ukajaza nyumba waliokuwa wameketi,
Zikatokea ndimi kama za moto zilizogawanyika na kukaa juu ya kila mmoja wao.
na zikakaa kila mmoja juu ya kila mmoja wao,
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu,
wote wakajazwa na Roho Mtakatifu,
wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia.
wakaanza kunena kwa lugha kama vile Roho alivyowajalia. Kwa hivyo upepo huu unavuma kila upande, usijue unapokwenda unaporudi, ni kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema kwamba na kwamba wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kuzaliwa kwa Roho ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Unakuwa mwana wa Mungu kwa sababu huyu Roho ni Mungu, si Roho ni Mungu. Roho ni Mungu. Yesu alizaliwa kwa Roho, na wewe unajazwa na Roho, na wewe ukiwa na uzao wa Mungu ndani yako utendi dhambi. Utendi dhambi, maana Mungu ni Roho. Tuangalie maandiko. Tuangalie maandiko. Katika Yesu anasemaje katika John 7. John 7 kuanzia mstari wa 38. John 7:38 mpaka 39.
Yohana yule Mtakatifu 7 mstari wake wa 38.
7
Siku ile ya mwisho ya sikukuu.
Ndio.
Hiyo ni Yohana 7:37.
Na 7, anza hapo sawa.
Siku ile ya mwisho ya sikukuu, siku ile kuu, wakati Yesu akiwa amesimama huko, akapaza sauti yake akasema,
Siku ile ya mwisho ya sikukuu. Siku hiyo kuu. Yesu amesimama pale, akapazia sauti kila mmoja akasema kama vile ninavyopaza leo.
kama mtu yeyote anaona kiu na haje kwangu hanywe.
Na kama mtu yeyote anaona kiu aje kwangu anywe.
Yeyote aniaminie mimi,
Yeyote amwaminie huyu mwana wa Mungu aliyezaliwa katika Mathayo 1:16,
kama maandiko yasemavyo,
kama maandiko yasemavyo,
vijito vya maji ya uzima vitatiririka ndani mwake.
vijito vya maji ya uzima vitatiririka ndani mwake.
Yesu aliposema haya, alimaanisha Roho Mtakatifu ambaye wote waliomwamini wangempokea.
Yesu aliposema haya alimaanisha Roho Mtakatifu, Roho yule yule ambaye aliyotokea kama mfumo katika siku ya Pentekosti katika Matendo ya Mitume 2:1. Yesu alimaanisha anayemwamini, anayehaja aje amwamini yeye apate Roho Mtakatifu. Na anasema kwamba atakaa ndani yao, kwa sababu katika Biblia ya Kiingereza anasema kwamba katika tumbo zao Roho Mtakatifu atakaa. Atakaa ndani ya tumbo, atakaa ndani yao, atawezesha wao wana wa Mungu, na atawezesha wasitende dhambi, atawezesha wapate sura na mfano wa Mungu.
Amen.
Sura na mfano wa shetani watoka, sio wana wa Ibilisi. Yesu alisema wazi kwamba yoyote ambaye ana kiu ya Yesu, yoyote ambaye ana kiu na muamini huyu, na Mathayo 1:16 ifanyike, na kwamba asikuwe na wasiwasi kama vile Nikodemo akidhani atarudi kwa tumbo la mamake. Hapana, sikuzaliwa kupata mimba, sikuzaliwa kwa mwanaume na mwanamke kukutana. Kuzaliwa kwa Roho ndio uingie mbinguni. Bila hivyo hauingii mbinguni. Bila hivyo hauingii mbinguni. Wagalatia 3:1-2. Paulo anawaambia Wagalatia. Anawaambia Wagalatia nyinyi. Galatia 1, Wagalatia 3:1-2.
Kitabu ni Wagalatia 3 mstari wake ni wa 2. Nataka nijifunze neno moja kutoka kwenu.
Anambia nataka nijifunze neno moja kutoka kwenu Wagalatia.
Je, mlipokea Roho wa Mungu kwa kushika sheria au kwa kuyaamini yale mliyosikia?
Anaambia je, mlipokea Roho wa Mungu kwa kufuata mambo yenu ya kimwili mliozaliwa nayo, ama kwa kuamini injili ya Yesu Kristo, kuamini huyu Yesu? Anaambia je, mlipokea Roho Mtakatifu? Kwa hivyo Roho Mtakatifu unampokea kwa kuamini. Unapoamini injili unampokea Roho Mtakatifu, unazaliwa. Anauliza je, hebu rudia hiyo andiko tena.
Nataka nijifunze neno moja kutoka kwenu.
Nataka nijifunze neno moja kutoka kwenu.
Je, mlipokea Roho wa Mungu kwa kushika sheria au kwa kuyaamini yale mliyosikia?
Mulipokea Roho wa Mungu. Yule Roho ambaye Nikodemo kwa anaambiwa mpaka azaliwe naye. Yule Roho ambaye katika ambaye unaambiwa anavuma kama upepo, ujue anapokwenda, ujue anapotoka. Yule Roho ambaye alitoka katika Matendo ya Mitume 2:1 kuteremka, anaambia kwamba walikuja kwa kila mmoja wao, kila mmoja wao akapata Roho Mtakatifu, akafanyika wana wa Mungu. Na ndio Wagalatia walipokea, wanaulizwa mlimpokea huyu Roho kwa kufuata mambo ya kimwili yale ambayo mlitoka, mlitolewa huko mkazaliwa tena, ama mlipokea kwa mambo ya kimwili? Na nataka kwa hivyo Roho anatokea kwa kufuata mambo ya kuamini Injili, ni kuamini. Roho anapatikana kupitia kuamini, kupitia kuamini. Kupitia kuamini ndo Roho anazaliwa. Roho anapatikana kwa kupitia kuamini Injili, kwa kumwamini Yesu Kristo. Ndio maana Yesu Kristo anasema atakaye niamini mimi, vijito vya maji tabubujika ndani yake, ndani ya tumbo lake. Na anasema maandiko anasema alimaanisha Roho Mtakatifu. Turudi katika John 3:5. John 3:5.
Yohana 3:5.
Yohana 3:5.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Nikodemo,
amini amini nakuambia,
amini amini nakwambia Nikodemo,
hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia ufalme wa Mungu
hakuna mtu yoyote anaweza ingia katika ufalme wa Mungu
kama hajazaliwa kwa maji na kwa Roho.
kama hajazaliwa kwa maji na kwa Roho. Tumeona kuzaliwa kwa Roho. Tumeona kuzaliwa kwa Roho ni upokee Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu unaupokea kwa nini? Kwa kumwamini mwana wa Mungu unafanyika kumwamini Yesu Kristo unafanyika mwana wa Mungu na unapata Roho Mtakatifu ambaye ni uzao wa Mungu unakaa ndani yako na kusaidia usitende dhambi. Unakuendesha katika wokovu, unakuendesha katika njia ya mbinguni. Sasa tuangalie kuzaliwa kwa maji, kuzaliwa kwa maji. Marko 16:16.
Marko 16 mstari ule ule wa 16. Yeyote aaminie na kubatizwa ataokoka.
Yoyote aaminie. Ukishapata Roho Mtakatifu, umeamini. Alafu ukishamwamini mwana wa Mungu, umepata Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ameweka kazi ya Yesu Kristo ndani yako na inaonekana imejidhihirisha mpaka ubatizwe, alafu umeokoka. Ubatizwe, uzaliwe kwa maji, kwamba wewe umesulubiwa na Yesu Kristo, umezikwa pamoja na Yesu Kristo, alafu unafufuka na Yesu, kwamba si wewe unaishi, utu wako wa kale haupo tena, ni Yesu anaishi, ni Yesu anaishi. Umekuwa kiombo kipya, ya kale yameisha, umekuwa kiombo kipya, kwamba Yesu ndo anaishi.
Hallelujah.
Na matendo ambayo yaliyo pale, jina ni lako kule mbinguni, lakini matendo ni ya Kristo.
Amen.
Matendo ni ya Yesu Kristo. Mfano mzuri kabisa katika Biblia, tuangalie katika Matendo ya Mitume 10:43.
Matendo ya Mitume sura ni ile ya 10 mstari ni wake wa 13.
43.
43 samahani.
Ujumbe huu Petero alipokuwa ametumwa kwa Kornelio, alipohubiri huu ujumbe, anamhubiria huu ujumbe ndio ulimuokoa huu jenerali Kornelio. Ulimuokoa akiambiwa manabii walimwamini Yesu, na yeye akaamua kumwamini akapata Roho Mtakatifu. Alielezewa kama vile neno linatuelezea leo kwamba alielezewa kwamba watu waliozaliwa mara pili walizaliwa kwa kumwamini Yesu alafu akapata Roho. Petero ametumwa na Mwenyezi Mungu kule, akawaambia Kornelio na jamii yake yote kwamba hakuna kuzaliwa kwingine, ni kumwamini Yesu, nao wakamwamini.
Matendo ya Mitume 10 mstari wa 43.
Ndio
Manabii wote walishuhudia juu yake kwamba
wanabii wote walishuhudia kuhusu Yesu Kristo kwamba
kila mtu amwaminie hupokea msamaha wa dhambi katika jina lake.
kila anayemwamini Yesu anapokea msamaha wa dhambi katika jina lake.
Maana hakuna jina lingine chini ya mbingu tulilopatiwa linaweza kutuokoa. Ni jina la Yesu peke yake. Na ukimwamini Yesu Kristo, unapata Roho Mtakatifu, unapata msamaha wa dhambi, unafanyika mwana wa Mungu. Mathayo 1:16 inafanyika ndani yako. Kwa 44.
Wakati Petro alikuwa akisema maneno haya,
Wakati Petro alikuwa ananena maneno haya ambayo ni neno la kweli, kwa uvuli wa Roho Mtakatifu uko juu hivi, unangojea nafsi ambayo ziko tayari uzaliwe mara ya pili, kama vile leo pia
Roho Mtakatifu aliwashukia wote waliokuwamo wakisikiliza ule ujumbe.
ujumbe huu kama vile tumesoma katika Yakobo 1:8 kwamba kupitia injili ya kweli, neno la kweli, watu wanazaliwa mara pili, ikafanyika hapa kwamba wote walikuwa wanasikia wakawa wako tayari, wakapokea ule ujumbe, wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakafanyika wana wa Mungu.
Amen. Wale watohara walioamini waliokuja na Petro
Wale walikuwa wamekuja na Petro,
walishangaa kwa kuona kuwa kipawa cha Roho Mtakatifu kimemwagwa juu ya watu wa mataifa,
kaona mpaka watu wa mataifa wanafanyika wana wa Mungu, wakashangaa.
kwa kuwa waliwasikia wakinena kwa lugha mpya na kumwadhimisha Mungu.
Wakagundua kwamba kama vile ilivyofanyika katika Matendo ya Mitume 2:1 imefanyika tena kwa watu wa mataifa kama mimi na wewe, na inawezekana hata leo.
Amen.
Mpaka 48 mpendwa.
Ndipo Petro akasema, je, kuna mtu yeyote anayeweza kuzuia watu hao wasibatizwe kwa maji?
Ndipo Petro akasema, je, Petro aliuliza, kwa sababu hawa washazaliwa kwa Roho Mtakatifu, kama vile Yesu aliposema katika John 3:5 kwamba mpaka wazaliwe kwa Roho Mtakatifu, na washazaliwa kwa Roho Mtakatifu. Je, kuna yeyote anaweza zuia wasizaliwe kwa maji? Endelea mpendwa.
Wamempokea Roho Mtakatifu kama sisi tulivyompokea.
Hawa wamefanyika wana wa Mungu tayari, wamepokea Roho Mtakatifu, wamezaliwa kwa Roho.
Kwa hiyo Petro akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo.
Na Petero akaagiza Marko 16:16, na ifanyike mahali hapa, wazikwe pamoja na Yesu Kristo, wafufuke pamoja na Yesu Kristo, iwe kwamba ni Yesu anaishi, si wao, matendo yao ya Yesu ndani yao.
Amina, amina, amina.
48.
Ndio hiyo nimesoma.
Oh. Kwa hiyo akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo, lakini wao kwa ule upendo walikuwa na furaha walionao, wakamsii Petro, wakamsii usiende, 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 baki nasi. Marko 1:15. Hata leo Yesu anakuambia utubu. Hata leo Yesu anaambia yote aliye hapa aingie katika toba ili aweze kufanyika mwana wa Mungu. Yote ambaye anajua kwamba yeye katika maisha yake ni mwana wa Ibilisi, anatembea katika matendo yasiyofaa, kwamba hana sura ya Mungu, hana mfano wa Mungu. Yesu anakuja anasema tubu, tubu. Ili Mathayo 1:16 ifanyike ndani yako. Ushazaliwa kimwili. Ushazaliwa kimwili, lakini moyo wa Mungu ulikuwa ni uzaliwe kimwili alafu uje uzaliwe kiroho. Marko 1:16 15.
Marko 1:15 akisema, wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, tubuni na kuiamini habari njema.
Hiyo. Wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni. Tubuni. Amini habari njema, kama vile Kornelio na jamii yake na waliokuwa pale waliamini, Roho Mtakatifu akawaingilia. Kutubu ni nini? Kutubu, Ezekieli 18:30 mpaka 31. Toba, geuka. Geuka. Hivyo
Ezekieli 18:30.
ndio.
Kwa hiyo ee nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
Kwa hiyo nyumba ya Israeli, nitahukumu kila mmoja na njia zake,
asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi.
Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
Asema tubuni, geukeni kutoka katika makosa yote, makosa yote najua, uovu wote ambao uko nao. 31 anasema huo uovu ulionao uchukue ufanye nini?
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Dhambi itakuwa anguko lenu.
31.
31.
Tupilieni mbali makosa yenu yote mliyoyatenda,
Chukua hayo makosa yanayokusumbua kwa uwezo wa Mungu, yatupilie mbali.
nanyi mpate moyo mpya na roho mpya.
Pate moyo mpya na roho mpya, tupilia mbali.
Kwa nini mfe nyumba ya Israeli?
Kwa nini mfe? Kwa nini mfe? Kwa nini ukae kimwili alafu ukifa usiingie mbinguni? Nikodemo aliambiwa hautaingia kama hujazaliwa mara ya pili kwa roho na maji.
Anasema katika Isaya 53 mstari wa 6 kwamba Yesu alikuja kwa ajili hii, kwamba Mungu alichukua, Isaya 53 mstari wa 6, alichukua uovu wangu, uovu wako.
Ndio.
Baada ya kuzaliwa pale pale Mathayo 1:16, haikuishia hapo. Alikuja akachukua maovu na kila kitu akaweka ndani ya Yesu, akayaadhibu ili wewe na mimi tuweze kuingia katika ulimwengu wa kiroho, tuzalike kiroho.
Isaya 53 mstari wake ni wa 6.
Ndio.
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Sisi sote tumepotea kwa sababu tulipotezwa na Adamu na Hawa.
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
Sote tumepoteza sura na mfano wa Mungu, tukaingia katika njia zetu wenyewe.
naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Lakini Bwana akachukua Yesu Kristo aliyezalika bila mbegu, bila dhambi, bila mbegu ya mwanamume, bila kuwa na uovu, akachukua uovu akaweka juu yake, akauadhibu ili ukiamini hiyo kazi ilifanyika Golgotha pale Kalvari, wewe ufanyike mwana wa Mungu, mimi nifanyike mwana wa Mungu. Amini injili leo. Amini injili leo. John 1:29. Mwana kondoo.
Yohana 1:29.
Ndiyo.
Siku iliyofuata
Siku iliyofuata
Yohana akamwona Yesu akimjia akasema,
Yohana anamuona Yesu akimjia akasema, tazama, tazama mwana kondoo wa Mungu
tazama, tazama, Bwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
anaichukua dhambi ya ulimwengu. Ile dhambi uliidhidi katika kwa Adamu, ile dhambi ambayo na maovu ambayo umeyafanya, kila njia ambayo umemkosea Mungu, mtazame Yesu. Mtazame, ukimwamini kama vitabu na manabii walivyosema, ukimwamini huyu unapata msamaha wa dhambi na unampokea Roho Mtakatifu, unafanyika mwana wa Mungu na uzao wa Mungu unakuwa ndani yako. Warumi 8:3. Warumi 8:3. Yesu akavaa mwili wa dhambi. Yesu akavaa mwili wa dhambi kwa ajili yangu mimi na wewe, ukaadhibiwa kwa ajili wewe ufanyike mwana wa Mungu, kwa ajili mimi nifanyike mwana wa Mungu.
Warumi 8 mstari wake ni wa 3.
Ndiyo.
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
kwa vile ilipokuwa dhaifu katika mwili,
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
Mungu kwa kumtuma mwanae mwenyewe
kwa mfano wa mwanadamu
akachukua huu mwili wa mwanadamu.
mwenye mwili ulio wa dhambi,
Yesu akavaa mwili wa dhambi, na kwa ajili afanyie hiyo dhambi yangu na yako kazi,
na kwa ajili ya dhambi yeye alihukumu dhambi katika mwili.
dhambi yangu na yako ikahukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo ambaye alikuwa na uovu, alikuwa na dhambi, alikuwa hajazaliwa kwa mbegu ya Adamu, ili mimi na wewe tufanyike wana wa Mungu, ili tufanyike wana wa Mungu. Ndio maana Yesu anamwambia Nikodemo, anamwambia ya mradi lazima uzaliwe kwa damu na roho, lazima uzaliwe kwa maji na roho, lazima uzaliwe, lazima uzaliwe. Anasema, anamwambia lazima uzaliwe kwa maji na roho. Msalabani tunaona Yesu alipokuwa yuko msalabani. John 19:34 tunaona Yesu alipokuwa msalabani alimwaga damu na maji. Kule katika John 3:5 tunaona kwamba Yesu anasema lazima Nikodemo, na Nikodemo leo ni mimi na ni wewe, lazima uzaliwe kwa damu na maji. Na Yesu msalabani, John 19:34,
Yohana Mtakatifu sura ni ya 19 mstari wake ni wa 34. Badala yake mmoja wa wale askari akamchoma mkuki ubavuni,
ndio akamchoma Yesu mkuki ubavuni,
mara pakatoka damu na maji.
mara pakatokea damu na maji, ile ambayo Yesu anamwambia Nikodemo katika John 3:5 ya kwamba mpaka uzaliwe kwa hii lazima uamini kazi iliyofanyika iliyokamilika, ambayo hakuna kazi nyingine zaidi ya hii, hakuna sadaka nyingine zaidi ya hii ya Yesu Kristo Kalvari, ndio ufanyike mwana wa Mungu. Kazi iliyokamilika msalabani ili ufanyike mwana wa Mungu. Hiyo damu ambayo iko katika John 19:34, hiyo ambayo Nikodemo aliambiwa, ndio Yesu anaichukua katika Mathayo 26 mstari 28.
Mathayo 26:28 anasema hii. Ananiambia mimi, anakuambia wewe, hii ndio damu yangu hii. Anakuambia hii ndio damu yangu hii. Hii. Mathayo 26
26:28 Mathayo.
Ndiyo.
Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano
Yesu anasema hii ndio damu yangu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi
inaomwagika kwa ajili ya wengi. Mimi na wewe tu katika huu wengi,
Ndio Bwana.
kwa ondoleo la dhambi.
Kwa ondoleo la dhambi. Mbona unakaa katika dhambi? Mbona tunaishi katika dhambi mpaka leo? Na damu ilimwagika. Ilimwagika kwa nini? Ilimwagika kwa ajili ya dhambi zangu mimi na wewe, si kwa ajili ya wachache, kwa ajili ya wengi. Amini leo, amini Injili, uzaliwe kuwa mwana wa Mungu, uzaliwe kwa Roho toka katika mwili.
Twakupa sifa Mungu wa baba zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, uliye mwaminifu. Bwana, twasema asante kwa ajili ya uwepo wako ndani yetu, kwa ajili ya neno lako ambalo umezungumza nasi Bwana. Mungu enda kubariki mtumishi ambaye umemweka mbele yetu, ambaye umemtumia kama chombo kidhaifu kwa ajili ya kuwakilisha ujumbe wako Bwana. Mungu ndo kazidi kumtumia, ndo kazidi kutumia na wengine pia Bwana. Ndo kazidi kutusaidia na kutukuza katika hali ya kiroho Bwana. Ni katika jina safi takatifu la Kristo aketie mkono wako wa kuume, yeye aliye mkombozi na Bwana wetu na mwombezi wetu, tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Asante sana.